Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya mkutano wa waandishi wa habari lakini pia na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba lakini pia mwekezaji ndani ya klabu hiyo Mohamed Dewji, mambo mengi yameweza kuibuka. Nitaomba ninukuu yale maneno ambayo Mohamed Dewji ameweza kuyazungumza mbele ya waandishi wa habari hapa, akizungumzia na kufafanua usajili wa wachezaji mbalimbali ikiwemo mchezaji CHAMA ambaye yuko ndani ya Simba. Lakini pia na mwisho na mwisho niseme kwamba ishu kubwa ambayo ameweza kuizungumzia ni kuhusiana na mchezaji wa YANGA kiungo fundi anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe, raia wa Kongo ambaye amejiunga kupitia dirisha kubwa la usajili msimu huu wa 2020 2021 kwenye klabu ya YANGA akitokea klabu ya AS Vita ya uko DRC Congo. Kumekuwa na propaganda kupitia mitandao ya kijamii ambazo zinahusisha mchezaji huyu Mukoko Tonombe kujiunga ndani ya Simba. Naomba unisikilize ni kipi ambacho Mohamed Dewji anakizungumzia kuhusiana na usajili huo wa mchezaji huyo wa YANGA kwenda Simba. Lakini pia amezungumzia swala la BIL20 ambazo watu wengi wamedai kwamba yeye bado hajazitoa na anawazungusha zungusha. Sasa amezungumzia swala la BIL20 ambazo muda sio mrefu atazitoa ndani ya Simba kama asilimia 49 ambavyo inadaiwa ndani ya uwekezaji wake ndani ya Simba. Lakini pia Mohamed Dewji akazungumzia swala la Hans Poppe pia na klabu bingwa Simba imejipangaje kuhusiana na klabu bingwa na kwenda kuchuana vikali na timu ya uko nchini Nigeria inayofahamika kwa jina la Plateau itakaaje. Mambo mengine utaweza kuyafahamu kupitia Bongo One Media. Moja kwa moja nitaanza na sakata la mchezaji wa YANGA ambaye anadaiwa kujiunga ndani ya Simba kupitia dirisha dogo la usajili, Mukoko Tonombe, wengine wanamuita Ticha. Nitaomba kunu. Swala la sisi kumsajili Mukoko ni propaganda, wala hatujazungumzia hili swala kwenye bodi. Hatuna taarifa rasmi ndani ya klabu kwa ajili ya huduma ya mchezaji huyo. Hayo ndio maneno ya Mohamed Dewji. Lakini pia anaendelea kwa kusema hivi, kocha ndiye anayependekeza wachezaji katika nafasi, tunasajili wachezaji watatu hadi wanne, lakini kwa sasa huyo mchezaji hizo taarifa kwetu hatuna. Kwamba hizo taarifa za Mukoko Tonombe kujiunga na Simba, hizo taarifa hawana wala hawajalizungumzia, bali ni propaganda, ikiwezekana mzipuuzie. Na tukikumbuka aliyezungumzia hizi taarifa za Mukoko Tonombe kusajiliwa Simba ni afisa habari wa Simba ambaye anafahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, ndiye aliyezungumzia kwamba Mukoko Tonombe atasajiliwa Simba. Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba, lakini pia niseme kwamba mwekezaji ndani ya Simba Mohamed Dewji amethibitisha kwa kusema kwamba hizo taarifa ni propaganda, hawana mpango wa kumsajili Mukoko Tonombe ndani ya Simba. Lakini pia akaendelea kwa kusema hivi, kwenye usajili kwa bahati mbaya mchezaji wetu Fraga aliumia na atakaa nje kwa muda, dirisha dogo likifunguliwa tutaongeza kiungo mwingine. Hayo ni maneno ya Mohamed Dewji. Na hapa ilidaiwa kwamba kwenye nafasi ya Fraga ndiye atakayekaa ni Mukoko Tonombe, lakini wanasema kwamba watasajili mchezaji mwingine ila sio Mukoko Tonombe wa YANGA. Lakini pia swala la klabu bingwa anasema hivi, draw ya CAF SL wote tumeiona na tunaenda kuanza na Nigeria na tuna faida kubwa tatu. Moja, tuna wachezaji wenye uzoefu mkubwa na viwango vya juu na wanaoweza kuhimili pressure na kutupa ushindi. Pili, tunaenda kucheza na Nigeria ambako mashabiki hawaingii uwanjani, kwa hiyo ni 11 kwa 11 na hii itasaidia kupunguza pressure kwa wachezaji wetu. Lakini pia akazungumzia swala la BIL20 ambazo watu wengi wamekuwa wakidai kwenye mitandao. Tuliona waziri wa maliasili na utalii Hamis Kigwangalla naye akawa anajaribu kuchokonoa mambo ya BIL20 uwekezaji wake ndani ya Simba imekaje. Basi ameweza kutoa ufafanuzi juu ya swala hilo la BIL20 ndani ya Simba. Haya yote ni Mohamed Dewji. Moja kwa moja ninanukuu, anasema hivi, sisi tumekamilisha mchakato wa kukabidhi nyaraka zote kwa FCC, kamisheni inayosimamia masuala ya ushindani wa kimasoko. Tunasubiri majibu ili tuendelee na mchakato. Kwamba kuhusu BIL20 mchakato umesimama kwa muda kusubiri FCC iruhusu wamalizie jambo lao. Kwa hiyo muda sio mrefu basi BIL20 zile ambazo wengi wanazidai kupitia mitandao ya kijamii Mohamed Dewji ataweza kuziweka kwenye akaunti ya Simba. Moja kwa moja akamaliza akizungumzia maneno ya Hans Poppe. Hans Poppe ambaye amedaiwa kwamba anatembea na lungu. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao atawaadhibu na lungu lake kwa sababu anafanya vitu ambavyo sivyo. Sasa Mohamed Dewji ameweza kuweka ufafanuzi juu ya swala hilo la Hans Poppe. Nitaomba ninukuu tena, anasema hivi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Mohamed Dewji amesema kwa sasa Hans Poppe hataruhusiwa kuongea na waandishi wa habari mpaka pale atakapopewa idhini na bodi. Kwa hiyo mzee wetu hashiki tena maiki, atashika lungu tu.
Hayo yote ni maneno ambayo yameweza kuzuka mara baada ya leo Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi lakini pia mwekezaji ndani ya Simba kuzungumza na waandishi wa habari. Je, kuhusiana na habari hii utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye panda comment, mimi ni comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.